Pina, yaani hata sijui kwa nini imekuwa hivi. Nimejikuta tu nashindwa kujizuia. Moyo wangu umevimba, muda wowote unapasuka. Naomba unisaidie kwa hili tafadhali. Eh? Pina.
Usinishike Mapoi, na usitake kufanya hicho ambacho nataka kukifanya. Mimi ni wako muda wote, saa yoyote. Ukinihitaji mimi napatikana, lakini sio sehemu kama hii.
Sawa, lakini nakupenda mwenzako. Si unaona hali yangu ilivyo. Sawa, nimekuelewa, lakini tambua kwamba mimi nakupenda na pia wewe ndio chaguo langu la kuaminika.
Vizuri kama umenielewa, lakini nishakwambia sehemu hii si salama, alafu ni sehemu ambayo ni wazi sana. Hata hivyo mimi acha niende kwa sababu muda ushaenda. Mama kanituma gengeni.
Sawa.
Kwaheri.
Pina. Pina, siwezi kukupinga kwa chochote. Kiufupi nimekuelewa, wala hakuna shida. Na yote kwa sababu nakupenda.
Pamela, una bahati sana mpaka nakuonea wivu. Yaani mimi ningeipata hiyo bahati, we ningelinga mpaka mngekoma.
Amna bwana, shoga yangu. Sio bahati, ni Mungu tu ameamua kunipa mwandani wangu. Si unajua Mungu anakupa unachostahili kwa wakati sahihi. Usijali shoga yangu, na wakati wako ukifika Mungu atakupa.
Ila kweli cha kufanya naomba nitambulishe wewe shemeji nimjue. Sijui ukashangaa napita naye huku kaishia hapo.
Wewe tena shoga yangu. Nakujua, usijali nitakutambulisha.
Haya, ila umlete nitamwangalia, nitamsaminisha ni mzuri au ni mbaya. Kama ni mbaya nitakwambia achana naye.
Usijali shoga yangu, si unanijua sinaga shombovu. Wewe mwenyewe utaona.
Hapo tu ndo unaponipa raha.
Pina mwanangu, tangu uondoke ndo unarudi saa hizi?
Ndiyo mama, kuna sehemu nilipitia mara moja, ndio maana imefanya nimechelewa hivi.
Sawa, wewe kwa sasa ni mtu mzima, unalijua jema na baya, lakini wewe bado ni mdogo, lazima nikutunze vyema.
Naelewa hilo mama, naahidi sitokuangusha, sitokutia aibu. Nitajilinda kwa kila kitu.
Sawa, hakuna shida.
Mimi nipo ndani.
Yeah.
Unajua ndugu yangu, kuna wakati najiuliza kwa nini nilichelewa kuyajua mapenzi. Na leo ndo naamini kwamba mapenzi matamu kama sukari.
Mapoi ndugu yangu, yaani ukisikia Waswahili wanasema mapenzi ni uchizi, huo sasa ndo uchizi. Unajua, nikujuze kitu kimoja, mapenzi ni kama bahari, ila sio bahari ile ambayo watu wanaenda kuvua samaki, ni tofauti kabisa. Ila kwa sababu mapenzi yana vitu vingi vizuri, vibaya, vitamu, vichungu, ndio maana watu wakafananisha na bahari. Kitu ambacho wewe unatakiwa ujue, Yaani mapenzi hayawezi kufanana na ladha yoyote ile. Hata hiyo sukari ambayo unaiona wewe, yaani unaweza ukasema ni zaidi ya asali.
Ni kweli hata mimi naona, kwa sababu unajua nahisi kama nimerogwa hivi.
Kurogwa tena? Kaka, wewe hujarogwa, nakwambia wewe hujarogwa, ila hapo kilichofanyika ni ufundi tu. Yaani huyo mpenzi wako ametumia ufundi wake wote kukutengeneza wewe kisaikolojia ili kumpenda wewe zaidi, na yeye anakupenda zaidi. Na hapo inaonekana kabisa wewe anakupenda sana na wewe unampenda sana. Kwa hiyo ile nguvu ya upendo inatengeneza kwamba mpaka unahisi kama umerogwa.
Kiukweli nampenda na hata yeye ananipenda kweli kweli, na natamani iwe hivi hivi.
Na siku zote unajua watu mkipendana sana, basi unaona kama vile uko hewani hivi, unapaa hewani, yani unaruka hewani. Braza, ukipenda na ukapendwa, hey, yani unasahau kila kitu katika maisha yako, ila unachotakiwa ukijue, mapenzi hayana umbo maalum. Ukiaweka katika ndoo yanakaa kama ndoo, ukiaweka katika kabati yanakaa kama kabati, ukiaweka katika moyo yanakaa kama moyo, ukiaweka kwenye bakuli yanakuwa kama bakuli. Kwa hiyo hivyo ambavyo wewe utakavyoenda nayo ndivyo ambavyo yatakavyoenda.
Sawa sawa, nimekupata hapo, ila nampenda sana na yeye ananipenda.
Umenielewa?
Pole kwa kunisubiria muda mrefu kipenzi changu.
Usijali Pina, naweza kukaa popote pale kwa muda wowote ule, hata kama ingekuwa usiku ningekaa kukusubiria wewe.
Wewe sasa uishiwe hata maneno.
Nawezaje kuishiwa maneno wakati nakupenda sana? Tuachane na hayo. Vipi hali ya mama?
Mama jambo na yuko poa pia. Na jana nahisi alihisi kabisa mimi nilikuwa na wewe jana. Lakini kingine namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata mama bora na nimuelewa kwangu.
Pina, nataka nikuahidi kitu. Unafahamu fika kwamba nakupenda sana na najivunia kuwa na wewe, lakini nataka utambue kuwa ipo siku isiyokuwa na jina nitakuoa Pina wangu, ili tuwe huru na mapenzi yetu, tuweze kufurahia furaha yetu.
Hiyo ni ndoto yangu kubwa. Ipo siku nije nifunge ndoa, niwe na maisha yangu na kwangu.
Kiufupi, tutafurahia ndoa yetu na tutakuwa na uhuru mkubwa sana wa kufurahia mapenzi yetu.
Sawa, lakini mimi naona nikuache, muda unazidi kwenda.
Sawa, wala hamna shida. Pina, unajua fika kuwa napenda sana kukuona ukiwa unatembea, hususani mimi nikiwa nyuma yako.
Haya.
Odi. Asante.
Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Salama, karibu.
Asante. Nisaidie maji ya kunywa.
Ah, okay.
Asante, nashukuru. Ni muda mrefu sana sijapata kuona mtu mwenye ukarimu kama wewe.
Kawaida tu. Pia asante sana kwa kushukuru, maana ni watu wachache mno wenye tabia za kushukuru.
Mbona tupo wengi sana tuliona ukarimu, lakini hatuonekani.
Sawa, nimekuelewa.
Basi sawa, nashukuru.
Sawa, karibu.
Haya, sawa.
Mbona sielewi? Hivi ni macho yangu ama ni nini kinaendelea? Nahisi itakuwa ni mawazo yangu tu. Acha nimwahi Pina.